Haleluya. Watu wa Mungu, wacha niamini ya kwamba uko mzima, uko na afya siku ya leo. Mungu amekujalia neema, Mungu amekujalia kibali kwa wewe kukuwa na hii nafasi. Ni kwa huruma, ni kwa fadhili zake tuko na hii nafasi ya uhai wakati kama huu. Wacha tushukuru Mungu maana ametupenda bure. Ametujali, ametulinda kutoka utotoni. Ametujali, ametulinda, ametutenganisha na mengi ambayo yangekuwa yametumaliza. Utukufu na shukrani zote wacha zikamrudie Mungu wetu. Basi wacha wakati huu nimeishi ya kwamba kuna mtu nahitaji nimpee ujumbe ya kwamba yeye ni wa maana, ya kwamba yeye ako na kusudi kwa nini anaishi. Hata kama umeyapitia masikitiko, hata kama umeyapitia mateso, hata kama saa hii uko katika machozi, hata kama saa hii uko katika kuwaza, hata kama saa hii umetupwa, hata kama umedharauliwa, hata kama umesemwa uongo, hata kama umesemwa machungu, leo nataka nikwambie ya kwamba Mungu alikuwa na sababu kwa nini uyasemwa haya maongo. Mungu alikuwa na sababu kwa nini ukaweze kudharauliwa, kwa nini ukaweze kutupwa, kwa nini ukaweze kuyapitia haya mateso. Leo nataka nikwambie hayo mateso hayajapitia sababu Mungu amekuchukia. Hayo maneno haujayasikia sababu Mungu hakujali. Mungu anakutetea sana. Mungu anakujali sana. Hii yote imepitia sababu kuna kile Mungu anataka wewe uwe siku ya kesho. Nataka nikwambie ya kwamba wewe leo ni siku ya kudharauliwa. Wewe leo ni siku ya kutupwa. Wewe leo ni siku ya kusemwa. Wewe leo ni wa kudharauliwa na kuangaliwa na macho ya dharau. Lakini nataka nikwambie ya kwamba kesho yako ni kubwa sana. Kesho yako Mungu anaifahamu. Kesho yako imeandaliwa na utukufu wa juu sana. Wewe ni mtu wa kuheshimika siku ya kesho. Wewe ni mtu wa kutazamwa katika utukufu wa Mungu siku ya kesho. Today I want to tell you, there's God who created us. There's God who has caused us to go through the pain that we have gone through. Kuna Mungu alijua kuna mapito tunahitaji, sababu anataka atuandalie utukufu mkubwa kesho. Wacha kulalamika dada yangu, wacha kulalamika mama yangu, wacha kulalamika kaka yangu sababu ya mateso, wacha kulalamika sababu ya machungu ambayo unayapitia. Wacha kujilaumu kwa nini uliumbwa katika hii dunia. Wacha kujilaumu, wacha kujuta kwa nini ulijiweka katika hii familia. Wacha kujijuta kwa nini ulihusika katika hii ndoa. Wacha kujuta kwa nini ulijipata katika hii familia. Leo nataka nikwambie wewe au kujiumba au kujipangia kuwa au kuwaza ili ukaweze kukua. Kuna Mungu ambaye aliwaza na akapanga akaona wewe unahitajika katika hiyo familia. Akapanga akaona wewe unahitajika katika hiyo kijiji. Akasema wewe unahitajika katika hiyo nafasi. Basi leo nataka nikuambie, sahau, wacha kuangusha imani yako chini. Wacha kujiona ya kwamba uko peke yako. Wacha kujiona ya kwamba imefika mwisho. Wacha kuinua shetani, wacha kuinua maadui wakati unadidimia, wakati unatoa machozi kila wakati, wakati una give up. Today I want someone to rise up and realize that there's God of reason, there's God of purpose, there's God of will. Kuna Mungu ambaye amekufanya uweze kuyapitia hayo umeyapitia siku ya leo. Kuna Mungu ambaye ameyafanya hayo machungu yaendie katika moyo wako, sababu kuna utukufu anakupeleka siku ya kesho. My brother, my sister, leo nataka nikwambie, wasamee bure au waliokutesa, wasamee bure au waliokutupa, wasamee bure au waliokudunga masindano ya uchungu katika moyo wako, wasamee bure au waliokusema maneno ya uongo. Leo nataka useme na utafakari, Mungu wangu, unajua ni kwa nini nilikuwa niyasikie hayo na unajua sio ya haki. Mungu, unajua ni kwa nini niliyapitia hayo na ulijua sio ya haki. Nataka leo ukaweze kujidhihirisha. Wacha kusudi lako likatimia sababu ya maisha yangu. Stop giving up. Raise up once more. Uplift your faith. There is God who is going to do something. Mungu akubariki sana. Unaposikia ujumbe na unaposikia umekuguza, basi share na mtu. Majina yangu naitwa Dominic K, mwimbaji alikuimbia kibao Painkiller ndio dawa. Leo nataka nikwambie uko na sababu kwa nini unayapitia hayo. Utukufu wa Mungu ni mkubwa ambao unakuja kesho. Tunahitaji mateso, tunahitaji masikitiko, tunahitaji kudharauliwa, tunahitaji kuchekelewa ili utukufu wa Mungu kaonekane kesho. Tafakari juu ya mtumishi wa Mungu Yusufu. Aliyapitia mengi ya madharau, ya aibu, kuanzia kwa kutupwa kutoka kwa familia, kuzingiziwa uongo, lakini alinyamaza kimya. Leo tunasoma habari zake, na basi unafaa kutafakari na ujue ya kwamba kunayo sababu kwa nini unapitia haya. Wacha kuona haya machungu, wacha kusikia haya maneno. Ona mbele utukufu wa Mungu ambao unakuja sababu yako. Shalom, God bless you.